Kenya Muslim Women's Welfare Association's vision is to see women in Kenya become self-reliant and empowered to contribute to the development of their communities.
Na hapa ni Kenya Muslim. Hii ni group ya kina mama, imeanza kitambo, na lengo lao lilikuwa ni kusaidia wale hawajiwezi.
Ikianza, our main mission ni kufundishana na kupeana usaidizi kwa njia ya chakula, kifedha na kupatia watu skills katika kutengeneza kama beadwork, tie and dye, kushona, we make vitenge vile mnaona, tunashona paka na crochets, tunashona carpets.
Na hiyo group tulianzisha kwa ajili, tulienda mpaka vitongoji katika reserve, tukaona kule kuna shida kidogo kidogo. Basi baadaye tukasema tuunge group, ndio sasa tupate kutengeza vitu. Hizi vitu mnaona tunatengeza, tunauza, tunasaidia kama kuna watoto mayatima, kama watu wasiojiweza, kama sasa Ramadhani tunawatafutia futari.
To achieve this, the organization provides full scholarships to students in training programs including tailoring, beads making, tie and dye, basket making, Islamic, and among others, to equip women with skills that can help them earn a living.
Sifunzi kwa pesa, nawafunza bure. Mtu aende akajisaidie. Manake namwambia ukishona kikapu kimoja ukienda ukiuza 1500 unapata kitu, na vile vile katika hicho kikapu utanunua material yako tena utarudi utashona. Hakuna kitu ningewapa, ni elimu ndio nimewapa,
The organization offers education programs such as adult literacy classes to enhance women's knowledge.
Kuna wale tunawafundisha katika masomo, the normal curriculum ya education ya Kenya. Hata for the last 2 years kuna side yetu imefanywa. So au angetaka niende form 1 but hatuna space.
Mimi ni mwanafunzi ya hii shule, nimesomea maneno ya kushona. Sikukuwa najua kuandika wala English nini, nimejua. Nashukuru sana.
Juu lazima tukuwe na space ndio tutishe mwalimu, at least tukuwe na space. Hata hii tunafanya primary ni adult education but on a primary level ni wengi. Wanakujanga wanaje, inabidi sasa mwalimu apange wale watakuja asubuhi, wale watakuja saa 8 juu space hakuna.
In an interview with the Muslim Insight, the chairlady and founder of Kenya Muslim Women's Welfare Association, Mariam Mohammed, emphasized the need for more educational opportunities for Muslim girls.
kuliko kukaa. Unajua tena saa zingine unaona watu kwa misikiti nje, na hawa watu kwa misikiti nimejaribu sana kuwasemesha, na nakuta si ati wote ni Waislamu. Nakuta mtu ajua akivaa buibui akifika pale. Sasa nawaambia nyinyi Waislamu ndio mmeleta hii shida, afadhali muondoke pale, mjifunze, mtafute shilingi yenu 2-3 kwa mikono yenu. Hiyo ndio kitu nilikuwa nikiona tabu sana kwa watu kwenda kukaa pahali kuomba.
The 86-year-old said the lack of education is one of the main factors hindering the empowerment of Muslim women. To address this issue, the NGO plans to build an education center for girls in Yatta sub-county in Machakos County that will provide both high school and college education.
Tulikuwa na project hiyo ya Yatta ya kutengeneza msikiti na kuwa involved na kutengeneza nini ya kusomesha huko Yatta, juu Yatta ni mali kulikuwa na shida, changamoto zake za watu, mambo na msikiti, mambo na shule. So hiyo ndio project imetuvuruta sana, imekaa.
Hata kuna msikiti tumemaliza, alhamdulillah, tushukuru. Na sasa ndio tunataka kujenga hii nini mahad na tafsiri pahali ya kusoma Qur'ani.
The organization's efforts are already having a positive impact on the lives of many women.
Tuseme ni mimi nimeitengeneza, mimi ndio nitakaa chini nitengeneze hiki kikapu. Labda kwa siku naweza pewa kama 300 nikishatengeneza, ndio kikundi. Napeana mfano, tunauza 1800.
Faida yetu kwa hii 1800 labda ni kitu 500. 1200 ndio imeingia kwa beads na everything ile inafanyikana. So hii 500 tumepata after kutoa beads nini, tunachukua kama 300 tunapea mwenye kutengeneza, ule alikaa chini akatengeneza, 200 ndio inakuja kwa kikundi kama faida. So mtu akikuja hapa akuwe busy na kitu anafanya, anajisaidia, anajiinua kimaisha yake. Kama leo angelala njaa, ametengeneza, amepatia 200, ataenda anunue unga na watoto wake wakula, ama yeye familia, kama yeye mwenyewe kukula, hata kama hana watoto nini. Unajua huwezi sema mama lazima ukuwe na watoto. Kama na pia inamtoa katika kukaa bure mali amekaa, kufanya zile vitu zifai angefanya mali yuko, angekuja juu. Kama Kenya Muslim kuna wengine kuja na roho zimevunjika, nafikiri hiyo ndio the right word.
They are calling for well-wishers to help construct the much-needed Girls' High School, Tahfidh and Mahad College.
Sasa kile tumeomba, tuomba Waislamu wajitokeze, watusaidie, watushike mkono, tujenge hiyo mahad na tujenge hiyo madrasa.
The Education Center for Girls is a step towards ensuring that future generations of Muslim women in Kenya have the opportunity to reach their full potential.